Kwenye eneo lao iliongezeka, lakini bado hawakufanikiwa kuweza kucreate nafasi nyingi za hatari ambazo
Naona hapo pia ndio ameibuka mchezaji bora wa mchezo, lakini pia ambaye ndio mfungaji wa bao pekee kwenye mchezo huu, Alon Slim. Unadhani kwa kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo huu?
of course ni deserve kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa active sana kwenye idara ya ushambuliaji ya Gabon, lakini pia performance yake imekwenda kuathiri mchezo moja kwa moja. Goli lake ndilo ambalo limechora hiyo demarcation line kati ya Gabon na Komoro. So ukichukua performance yake na namna ambavyo performance yake imeathiri performance ya timu na matokeo ya mwisho, bila shaka ana deserve kupata zawadi ya man of the match. Alikuwa ni mchezo bora sana siku ya leo.
Salama Ngale, tukiwa tunamalizia hii Komoro na Gabon wameminyana, tumekwisha weza kuona kwenye kundi C, lakini kabla ya hapo pia kulikuwa kuna mchezo ambao tuligusia kwa namna yake. Pengine kabla tujagusia mchezo huo, kuna kitu ambacho Aidan alikuwa anakizungumza, lakini kutokana na muda na kickoff ilikuwa inaanza, tukaenda kwenye kickoff, na ilikuwa unazungumzia kuhusiana na mwamuzi Frank Komba na namna ambavyo ameweza kumudu mchezo ya, lakini kutokana na uharaka wa mchezo wenye kickoff inaanza, tukaenda kwenye mchezo.
Yes, Frank Komba.
Ulikuwa bado haujamaliza kitu ulikuwa unazungumza kuhusu uwakilishi wake wa Tanzania yeye kama mwamuzi kwenye michuano hii.
Of course nilikuwa nazungumza namna ambavyo unaweza pengine ukitazama hiyo jambo la Frank Komba kuwa sehemu ya hii michuano, unaweza pengine ukahisi kitu fulani hivi kidogo, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo miaka mingi tumekuwa tukivipigania, tukiomba kuwa sehemu ya hii tournament, I mean tournaments kubwa kama hizi, na this time Frank Komba ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuiwakilisha nchi, lakini pia presence yake pale tayari inakwenda kutambulisha ligi yetu NBC Premier League, na huyu ni product ya NBC Premier League. Na kwa siku ya leo of course imekuwa ni siku nzuri sana Kenneth na Salama, kwa sababu tangu jioni tumekuwa tukishuhudia wawakilishi au products, zile bidhaa za NBC Premier League zikihusika kwenye michezo mbalimbali.
Siku ilianza vizuri na kwa sababu ni Blue Monday, mlianzisha wewe Salama, mkanishawishi na mimi kidogo nikajikuta nimepiga blue.
Mapema tulianza kina Bruce Kangwa, tukawa suti za dark blue wote.
Kwa hiyo bila shaka siku ilianza vizuri.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Frank Komba.
Hapo kuongezea kwa kwamba unajua miongoni mwa waamuzi ambao katika siku za karibuni wamekuwa na wakati mzuri katika mashindano ya Afrika. Komba pengine anaweza kuwa namba moja, Hery Sasii, Ramadhani Kayoko ni waamuzi ambao wamekuwa katika kila roster ya siku za hivi karibuni ikiitishwa ya michuano ya CAF, na wamekuwa wakipata nafasi ya kuitwa na kwenda kuzitumikia hizo mechi. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri, maana yake kile ambacho wamekuwa wakifanya kimekuwa kinaonekana, maana yake juhudi zao, jasho lao linakuwa halijaenda bure. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo la kujivunia kama Watanzania, lakini pia wao pia waamuzi wengine wanaendelea kupata mfano mzuri kupitia Komba na baadhi ya waamuzi wengine ambao wamekuwa wanapata nafasi aidha kwenye CAF Champions League ama Confederation Cup au kama hivi ambavyo tumeshuhudia kwenye AFCON kwa mara ya kwanza tunamuona Komba akiwakilisha Tanzania vizuri.
Tuko vizuri, tumemalizana na hilo, lakini pia kwa ufupi pia tukupata muda mrefu sana wa kuzungumzia mchezo kati ya GUINEA na Malawi, na kikubwa zaidi ambacho ulikuwa unakigusia ni performance ya Banda, kijana mdogo umri wa miaka 21, lakini ameweza kupata experience kubwa ya kuwakilisha timu yake kwenye AFCON.
Yeah.
Ulionaje uwezo wake kwa ufupi?
Banda ni kijana ambaye amekuwa na wakati mzuri na pengine akiendelea kupewa muda pengine kwa ngazi ya klabu inawezekana akawa anapata game time ya kutosha, inawezekana akawa na ukomavu zaidi ya hivi. Ukiangalia mara nyingi tumekuwa kidogo tunapata mshangao kwa maana ya kwa upande wa klabu ya Simba amekuwa hapati nafasi, lakini kwa ngazi ya timu ya taifa mara kadhaa kila anapopata nafasi ya kuitwa, kama si kukaa benchi na anapata nafasi ya kuingia mara baada ya mechi ikiwa inaendelea au kuanza moja kwa moja kama leo tumeona. Leo ameanza akicheza kama namba 10, kwa maana sasa nyuma ya washambuliaji wawili ambao waliwekwa kwenye kikosi cha Malawi. Performance yake imekuwa bora, ametengeneza nafasi, amekuwa na mikimbio mizuri, ameattempt akiwa mbali. Maana kwa umri wake na mashindano makubwa kama haya, kwanza anapata uzoefu, lakini pili, kama mwalimu wa Simba anapata nafasi ya kuangalia mashindano, basi inampa nafasi zaidi ya kujiuliza mara mbili kwamba Banda huyu ndio Banda ambaye anakuwa naye mazoezini. So anatakiwa pia mwalimu kujiuliza kwamba kama timu ya taifa ina perform, kwa nini kwenye klabu nisimpe nafasi? Kwa hiyo ni both team to score, kwa maana ya mwalimu wa Simba akipata nafasi ya kuona anaongeza nguvu kazi kwa upande wa kikosi chake, lakini Banda mwenyewe anajitengenezea yale kujiamini, anajiweka sokoni. Huu ndio muda ambao wachezaji wengi kama wapo nje ya bara la Afrika wajitengenezea thamani yao. Alikwenda Sheriff ameshindwa ku challenge ama kuwa na wakati mzuri. Ni muda wake yeye sasa hivi katika mashindano Kujionyesha kama mimi kijana mdogo ambaye nipo sokoni natafuta malisho nje ya bara la Afrika.
Haya. Haya, tutazame. Hili ndo goli ambalo wamefungwa.
Hiyo ndio celebration bwana.
Yes, celebration. Tulipiga meno kidogo hapa tukimaliza kipindi tuone kama salama nawe bado umo au umekukimbia. Haya, goli ndo hili tulitazame Aidan, na shida ilikuwa wapi kwa upande